E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Bado tuko na Mange na Hamisa Mobetto kwa sababu Mange leo ameweka Hamisa Mobetto kikangoni. So watu wengi sana wanamsifia Hamisa Mobetto kuliko kumchamba. Japokuwa kikangoni bwana ni Mange Kimambi anamweka msanii, anamweka star yoyote, anaweka kitu chochote kwa lengo la kutoa kasoro za hicho kitu. Lakini hapa kwa Hamisa Mobetto imekuwa ni tofauti. Wengi wanamsifia sana kwamba Hamisa Mobetto hana cha kuchambwa, Hamisa Mobetto hana cha kukosolewa, Hamisa Mobetto hana cha kutukaniwa. Anasema tofauti na kusifiwa kwa vitu ambavyo anakuwa anavifanya. Ila wengi pia wanasema bwana, mimi simpendi kwa sababu hashushi kichambo kwa familia ya Diamond Platnumz. Unaona hiyo, yani kama vile mtu humpendi lakini kwa kitu kizuri. Huyu akaja akasema kwamba hakuna la kumshauri Mobetto, ni mashallah, hana baya huyu dada wa watu, kwanza ana akili sana, sio kama kahaba wa bei rahisi kama wakina Bibi Kifufu. Mwingine akaja akasema sipendi anavyoweka huo mdomo wake. Jamani, haya bwana, hapa ameandika kidogo tusi kwa sababu kwamba mie nampenda zangu tu huyu dada. Huyu akaja akasema mimi sio Mtanzania, ila Mobetto ni mtoto mzuri sana na ana nyota sana. Wanaomchukia ni wivu tu, duniani hakuna anayekamilika. Anasema kwamba lakini Hamisa Mobetto amegundua alikosea na amekuja kujirekebisha. Mimi nampenda sana. Huyu akaja akasema huyu ni jeshi la mtu mmoja, hana shobo na mashoga ujinga tu. Anasema kwamba safi sana, she is smart. Kwa sababu kwamba 100% ni ya Mwenyezi Mungu, ila Hamisa Mobetto nampa 95% kwa kujielewa, kujiheshimu, kustaarabika mwenyewe, uvumilivu. Huyu ndo star wa kwanza Tanzania. Mobetto ni mfano wa kuigwa na mastaa, ni mfano wa kuigwa na master wa kiki. Anasema kwamba mashallah, she is a creator. Anasema I love you girl. Mwingine akaja akasema kwamba, anasema kwamba namshauri ajenge nyumba, atoke kwenye nyumba za kupanga za gharama kubwa. Yakaja akasema ukijenga wewe inatosha, sio mpaka wote wajenge. Kwa sababu kwamba she is a blessing for Tanzania and all people looking up to her. Stay blessed beautiful Hamisa Mobetto. Mwingine akaja akasema Hamisa ni mfano halisi wa kuigwa kuwa alishateleza, lakini anasema kuteleza si kuanguka. Kwamba Hamisa Mobetto ni mfano wa kuigwa kuwa alishateleza, lakini wanasema watu kuteleza sio kuanguka. Akainuka, akajipangusa, akasonga mbele. Anajitahidi sana maskini kujiupgrade na nampenda, hana upuuzi wa mashoga uyoga. Ni yeye na mwanaye pamoja na mama yake, yeye wanaye pamoja na mama yake. Anguko la wadada wengi ni mashoga, sema hawajui tu. Mamako hawezi kuwa anguko lako hata siku moja, zaidi atakuwa ngazi yako ya kwenda kupanda na kwenda juu zaidi. Hamisa namtakia heri, Mungu azidi kumpandisha. She is smart, na achane kabisa na mashoga uyoga. Yaani huu ni ushauri kwa nguvu ya buku. Hamisa Mobetto, usikae utake ushoga uyoga. Being solo is sex and a class. Stay so. Tanzania mashoga uyoga ni wengi mno, na namwombea awe na mwanaume mstaarabu, maana wanaume nao ni shida, anaweza akakushusha hadi usiamini. Anasema mpende mwanaume wako kwa kutumia kichwa, Hamisa, na sio moyo. All the best. Anasema mpende mwanaume wake kwa kutumia kichwa na sio moyo. Sasa itakuwa ni mapenzi kweli? Lakini Hamisa anasema anampenda kweli bwana wake mpaka anahisi anataka kumpa bahari. Huyo mwingine akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema Mobetto huyu mdada mimi nampenda mpaka nampenda tena.
Hanaga mambo ya kuringa, hanaga mambo ya kujishebedua. Kwa sababu kwamba the real Tanzanian sweetheart Mobetto. Yakaja akasema nampenda sana huyu binti, natamani angekuwa mwanangu. Kwa sababu kwamba anatuchanganya kuhusu rangi ya mtoto wake. Anasema all in all kuhusu kuzaa na mastaa for child support. Mama, sio kila king'aacho ni dhahabu. Unaona kambi ya Diamond Platnumz inavyo kusurprise. Anasema all in all keep fighting. Mengine ni mapungufu ya kawaida, kila mmoja anayo, tusihukumu ili tusije tukahukumiwa. Sasa mbona umeshamhukumu wewe? Kwa sababu kwamba jenga nyumba yako utoke kwenye nyumba ya kupanga. Uko focused na unajielewa. Go girl, uko vizuri, endelea hivyo hivyo. Yakaja akasema ajenge wapi ili ufaidi nini, labda umeambiwa akashindwa kulipia kodi. Yakaja akasema kwamba anamalizia mansheni yake. Asante kwa kucomment vizuri. Kwa sababu kwamba tayari yuko anajenga nyumba yake, she is doing great. So hapa watu ambao wanampenda Hamisa wamekuja kuanza kumtolea majibu kwamba bwana Hamisa mbona yuko anajenga nyumba yake. Mwingine akaja akasema kwamba wamekusifia wengi sana. Anasema sina haja ya kukutetea. Anasema go girl, mimi nakupenda sana wewe. So huyu hapa alikuwa amekuja kwa ajili ya kumtetea, lakini akakuta watu wengi wameshamsifia. Mwingine akaja akasema kwamba apunguze editing maana live ni majanga. Anamuedit mpaka yule Dulla Makabila anatengwa na familia. Anasema kwamba ya babake, yani mtoto anaeditiwa mpaka anafanana na yule. Anasema kwamba aache kufeki life za mitandaoni kwa kina Nyumbu na wengine waliishi kwa mapicha picha ya high life tena kuliko hata yeye, na walikuwa juu kweli kweli, lakini nao wanatembea kwa kusota. True success hazinaga kelele nyingi. Awaangalie sana kina Nancy Sumari, kina Jokate Mwegelo, kina Faraja Kotta, wale ndo class and celebrity wa Bongo. Haya bwana.